Jambo la kwanza, ile vita inaendelea Ukraine na ambaye inekuwa ingekaa miezi 4, Bwana ananiambia niseme already Mungu hata, sikiza, Mungu hatairuhusu iendelee tena. Namba 2, kuna mkutano wa kimataifa ninauona ukiitwa na hawa ambaye wanayeitwa marais wa dunia mzima wanaenda kuongelea jambo hili, na kwa hivyo hii kitu inaisha. Namba 2, niko na imani kanisa tunaiombea nchi yetu na tunaombea rais wa 2027 kama kanisa, Mungu ataonekana kwa hili na atasimama. Na kumbuka Mungu alituambia that verse, president wa 2027 anewekwa katika, sikiza, anewekwa kwetu sisi kama wana kanisa. Kwa hivyo Mungu akubariki in Jesus name. Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Hakika Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu, nazidi kumhudumia na kumpatia sifa in the name of Jesus. Leo nimekuja katika TV ya runinga ya Safina TV na ili tupate kuwa na wakati wa maombi, na nikishukuru sana kwa sababu ya wale watu ambaye tunaingia kwa maombi na wao, ikiwa ni saa 6 kamili, na niko na imani Mungu wapendwa ataweza kuwasaidia na kuendelea kuwapea nguvu tukiendelea kuomba kwa jina la Yesu. Hakika Bible inasema ya kwamba Mungu anatafuta watu ambaye watakayesimama na ili waombe na ili Mungu apate kuhurumia inchi yao. Kwa hivyo leo nimekuja nikiwa na anointing ya kupeleka watu katika maombi. Leo katika siku ya leo tutakuwa na section kama 2 ama 3. Section ya kwanza tunataka kuona vile Mungu, Bible inasema aliweza kunena na mtu ambaye anaitwa Suleimani baada ya kuwa nyumba inakamilika ya Mungu. Na namba 2 tutaangalia vile Mungu Bible inavyosema ya kwamba wale watu wanewekwa kwa sababu ya kuomba Mungu vile wanapaswa kufanya. Ni kwa maana kuna mambo mengine kama tutamkumbusha Mungu sisi tunayeomba, hakika Mungu wetu atakaa kama kusikia. Na nchi ya Kenya Bible inasema, sorry, nchi ya Kenya inasemekana tuko Christian ambaye wako Kenya, niliambiwa kwamba tuko kama 80 people. I mean 80%, 80%. Kumbuka basi tukiwa watu kama 55 million. Sisi kama tu sisi ndio tuko 80%. Ni kumaanisha kwamba basi nchi ya Kenya tunaweza kuomba tugeuze mambo kwa haraka. Kwa hivyo leo nikiwa ninalete maombi ya nchi, nataka mpendwa ukapate kusikania na mimi na ili tupate kuwa na wakati ulio kamili tu wa kuombea nchi yetu na kukumbuka nchi yetu kwa jina la Yesu. Na nikiweza kuamini ya kwamba leo ndio siku ambayo nilikuwa nikiwaambia ninatafuta watu watakayesimama tuombee nchi yetu. Na ni kwa sababu ni sauti ninaisikia kutoka kwa Bwana. Nataka na wewe pia uwe tayari kuiombea nchi yetu. Pale mwisho kabisa nitakwambia vile tutakavyomalizia. Kwa maana jambo la tatu tutakalokuwa nalo siku ya leo, tutakuwa na kuombea, I mean nitakuwa na kuwaombea wote ambaye tutakuwa maombi siku ya leo. Tuko na timu kule nje ya Kenya, diaspora, na sisi ambaye tuko hapa Kenya, na watu wangu wa Tanzania ambaye wananionaga sana, na timu yangu yote ya TikTok na timu yangu yote ya YouTube. Nataka tujiweke tayari na tupate kuingia katika maombi ya kuombea nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Najua mnanijua sana na kuitoa sauti ya Bwana ama sauti ya nchi. Hata saa hii ni kama sauti ya nchi. Kwa hivyo ningetaka mpendwa ukawajiweke tayari na ili tupate kukumbuka nchi yetu. Ni kwa sababu kutoka Januari Mungu alinipatia mzigo wa kuiombea nchi yetu, na kutoka Januari mpaka sasa nimekuwa nikiombea nchi yetu.
Na niko na imani Mungu atatusaidia, ni kwa sababu hako hapa kwa sababu ya sisi, katika jina la Yesu Kristo. Kwanza kabisa kanisa, kabla nikupeleke kwa maombi, na ningetaka kupatiana mwelekeo huu. Baada ya kusoma hii neno, kwa maana ni saa 6 na karibu dakika kama 10 na dakika kama karibu kadhaa pale, dakika kama 4 5, ningetaka ufanye kitu kimoja kinaitwa, nikikuambia tuende mbele ya maombi, tuende pamoja. Na ndio nikafanya maombi iwe ya usiku, especially hapa Kenya. Upande kama wa London, najua itakuwa kama saa 4 saa 5. Najua tutaingia na wao. Kuna sehemu zingine maybe itakuwa saa 6, itakuwa maybe ni kama ni saa 8 ya jioni pale hivi, kama saa 8 hivi. Ni kwa sababu nchi ya Kenya masaa ifanani. Lakini niko na imani ya kwamba tutazikana kwa pamoja. Mimi hoja yangu kubwa ni tuombe Mungu na tuwe na wakati na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie kwanza katika mstari wa ambaye ni wa kutoka pale Chronicles wa kwanza, Chronicles wa pili, sorry, na kwa njia 7 kwenda mpaka mstari wa 13. Nataka tuanzie katika Chronicles. Ni kwa nini nataka tuanzie katika Chronicles? Nataka ukuoneza kuna Biblia vile inavyosema watu wakiomba katika nchi ile ambaye wako ni watu gani wanapaswa kuomba. Hapa Mungu alitumia neno watu wake, na ndio nikakuita wewe uwe mtu wa Mungu. Hebu sikiza vile Biblia inavyosema. Biblia ilitumia watu wake. Biblia inaanzia mstari wa 13 wa Chronicles, ndio mambo wa nyakati, wale ambao wanasoma Kiswahili. Chronicles wa pili sura ya 7 mstari wake ni wa 13. Nasoma ya Biblia ya simu, kwa hivyo nawe pia usome yako ya Biblia ya vitabu, na Mungu atakubariki sana. Chronicles wa pili sura ya 7 na mstari wa 13, tutamalizia 15. Biblia inasema hivi ya kwamba nikizifunga mbingu isiwe mvua, koma, tena nikiamuru nzige kula inchi, koma, au nikipelekea watu wangu tauni. Mambo matatu ambayo inaweza kufanya inchi ivilishike. Lakini haya mambo matatu ndiyo nataka tuangalie sana, tukiingia pale kwa maombi tupambane nayo. Hebu angalia, nikifunga mbingu isiwe mvua. Saa hii hatuwezi tukaongea juu ya mvua ati hakuna mvua, maana mvua wa kawaida unayemwaga maji chini tunauona. Mungu atukuzwe kwa sababu ya hiyo. Lakini kuna mvua wa pesa ambaye hujanyesha, kuna mvua wa magonjwa ambaye unasumbua watu, yaani kuna mvua wa ukosefu wa mali ama ukosefu wa pesa, ukosefu wa maisha. Wengine wana amani, wana furaha. Nchi yetu inakuwa ni mafuriko, ni nini, mambo kama hiyo. Hiyo ukosefu leo tutauombea kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inaendelea kusema ya kwamba tena nikiamuru nzige kula inchi. Sababu lisema amina. Unajua kunaweza kuwa mifuko yetu kuna roho ya nzige ambayo inaharibu ama inaharibu usumi wa mifuko yetu ambaye unakuwa, tutaombea jambo hilo. Tena Bible inasema ya kwamba au nikiwapelekea watu wangu tauni. Tauni ni aina ya magonjwa. Kwa sababu tukiangalia katika Samueli wa pili sura yake ni ya 24, I think pale mstari wa 15, Bible inaongea juu ya tauni. Tauni ilipoinuka wakati wa Daudi, Bible inasema ya kwamba tauni iliua watu 70 kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo kuna aina ya roho ya tauni ambaye tutaikomesa tena nchi yetu. Bible inasema ya kwamba au nikipelekea watu tauni katika nchi. Tauni ni kumaanisha ya kwamba kama saizi by the way hapa Kenya, na hata pia unaweza kuwa uko na tauni aina yako. Unaona vile kule Gregon ambayo inaitwa Gregon ama inaitwa nini? Grogon, ambaye watu wanapoteza vitu vyao. Mvua ambaye unekuwa Kenya juzi, kwanja capital, oh my God, capital city Nairobi, mvua watu ikaua watu zaidi ya 30. Hii mvua ambaye ilinyesha wiki kama mbili zilizopita. Mtazamaji, hii ni aina ya roho ya tauni ambaye tunaweza kuikomesha usiku wa leo kabla tulale, na niko na imani maana tuko na wewe katika leo maombi tutaikomesa. Kuna aina ya tauni, kuna aina ya roho ya nzige. Nzige meaning ni ile tumaroho ambaye tunaua, tunaharibu maisha ya watoto ambaye tuliozaa. Wengine watoto wao hawana kazi, wengine wanajikuta ya kwamba wako katika vifungo vya aina ya magonjwa. Leo tutaombea nchi yetu, na niko na imani katika jina la Yesu tutakemea hii roho na itaondoka katika nchini. Mungu akasema ya kwamba au nipelekee watu wangu njaa. Njaa ya pesa iko katika nchini kubwa sana. Angalia vile ambao wanaitwa walimu wanaamua kuandamana juzi na madaktari. Sijui kama unasikia hiyo katika mitandao. Kwa hivyo tuko hapa tukatae kila aina yote ya hali ngumu ambayo inaendelea Kenya. Mungu anaongea mambo mengi sana. Akasema juu ya mianguko ya manyumba, tungetaka kuwe na mianguko nchini. Mungu akasema ya kwamba kutakuwa na roho ya ukame, tungetaka nchi yetu iwe na roho ya ukame. Mungu akasema ya kwamba kutakuwa na maandamano ya kuharibu vitu, tungetaka hiyo iwe. Kwa hivyo nyinyi ambaye watu wa Mungu mnaitwa kwa jina lake Bwana, tukikataa hiyo maroho itatii, maana ni andiko. Hebu angalia mstari wa 14 ambaye Biblia inasema ya kwamba ikiwa watu wangu, Chronicles wa pili sura yake ni ya 7 mstari wa 14, tuendelee. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Tunataka Mungu asikie kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Maombi haya ambayo nimeagiza ya kila mwezi kabla ikuje kila wiki, ningetaka tufahamu ya kwamba haya ni maombi ambaye tuiongeza hii kitu kingine. Tunataka Mungu asikie nchi. Nchi ya Kenya mahali iko saa hii inahitaji waombezi watakayesimama waikumbuke nchi yao. Bwana asifiwe. Nao ni akina nani watakayeomba? Ni hawa watu ambao walioitwa kwa jina la Bwana. Bible inasema kama watajinyenyekeza waombe, basi mimi kutoka mbinguni nitawasikiliza, nikikaribia karibu na wao nitaondoa uovu wote ndani mwao, na hata pia kwa sababu nitakuwa ninawasikia nikiwa mimi Mungu, nitaiponya nchi yao. Kwa hivyo ninaomba Mungu nchi ya Kenya hii ambaye tunaekaa iweze kuponywa. Na hata we mahali upo, uwe uko nchi ya Kenya, iwe uko kule London, uwe uko Europe, uwe uko kule kunaitwa US, uwe area ile ambaye uko France, I am telling you, tunaweza kuomba na Mungu aponye nchi yetu. Kumbuka sio nchi tu, kuna nchi ya maisha yako, nchi ya maisha yako. Kila mtu ako na lake linaye msumbua. Tukiombea nchi leo, tukijiombea leo, tumusihi Mungu, I am tell you, Mungu atasikia maombi yetu na atatuokoa na atatusaidia katika maishani. Kwa hivyo mtazamaji, ningetaka siku ya leo, ni kwa maana ni kama tunaenda hapo karibu saa 6:30. Kabla ifike saa 6:30, nataka tuwe na maombi na wewe. Na ndio nikasema tuwe usiku leo wa saa 9, wa saa 6. Na ili tukifika pale saa 7, tukimalizia maombi yetu, hata wewe ukilala na mimi nikilala, na yule ambaye anaye shida akimalizia siku yake, umalizie siku yake ukiwa na baraka katika jina la Yesu Kristo. Mimi nataka tuombe hivi. Nataka tuombe hivi kanisa la Bwana. Ningetaka tukumbuke nchi yetu ya Kenya. Wana Kenya mahali mko, na watu ambao walio nje ya Kenya, ambaye ni wa Kenya vile vile, wanaisikia hii lugha ninaiongea Kiswahili. Nataka tuingie kwa maombi. Nataka tukumbuke nchi yetu. Na ningetaka tukatae mambo matatu. Jambo la kwanza, tukatae hii tumaroho tunainuka nchini twa siasa isiyofaa, siasa ya kelele, siasa ya matusi. Sijui kama uniona katika mitandao, tunaweza kuanzia na hiyo. Tukatae na tufuruge kila aina yote ya roho inasimama kinyume na nchi yetu. Jambo la pili, ningetaka tukatae ile spirit pia ambayo inavamia nchi yetu.
Sikiza, ambaye inavamia nchi yetu ya roho ya ukame, ya kukosa pesa. Tujui pesa inaenda wapi? Kila mahali, kila mtu analia. Wacha tuombee nchini. Na nawaambia tukimaliza miezi mitatu tukiomba hii maombi, utakuta kwamba nchi yetu inabadilika. Jambo la tatu, ningetaka tena tukataa ile maafa ambayo imekuwa katika nchini isiyofaa, ambaye haistahili. Na ningetaka kanisa tupate kuomba Mungu akapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Mahali uko tu, kama uko pale kwa meza, uko kwa kitanda unanionea kwa simu, uwe pia unatembea kwa njia ukitoka kazini, ningetaka tuingie katika maombi katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee tukienda kuomba in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, naweka watu wote dunia mzima mikononi mwako my Father. Nikiomba tunapoenda kuomba, tukiombea nchi yetu ya Kenya, ukatusikie my Father. Wacha kwenye haya maombi kila mmoja, Mungu wa mbinguni, atakaye nena neno lolote ukapate kukumbuka katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, Baba yetu, kwa sababu ya maombi haya, ni kwa maana Mungu yatasikika kwako, na ikifika kwako Bwana iponye nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Naomba sasa hivi mahali uko upige magoti, maybe kama ni kutembea tembea utatembea, kwa maana sana sana intercessor huwa waketi chini. Na kitu ambaye naweza kukuomba ni uweke sauti yako vile vile juu ya simu, na ili wakati nitakuwa ninenyamazisha ama ninekomesha maombi upate kusikia tukisimamisha katika jina la Yesu Kristo. Wacha tupate kuendelea. Wewe endelea mbele za, wewe endelea upande wako. Ukisikia kuomba kwa lugha, omba kwa lugha. Na ukisikia unajasiriwa na Roho Mtakatifu, wewe endelea. Na kitu kingine tukiendelea kuomba, ningetaka please kuomba utume hapo kwa hiyo message, kwa hapo kwa TikTok, uniambie tuko kwa maombi, na ama pia unabarikiwa na maombi. Vile vile kwa YouTube uniambie pia, andika message useme Apostle tunasikania, na Mungu atakubariki sana. Acha tuende mbele za Bwana. Asante Mungu kwa sababu ya siku ya leo Jehova. Nasema Mungu ni asante. Baba, naomba ukapatiane neema ya kuomba Mungu wa mbinguni. Ni kwa maana katika kitabu kile my Father ya Zakaria, Bible inasema ya kwamba utatupa neema ya maombi, nasi tutaomba kama watu wanayeomba kama kuomboleza, tukiombolezea wengine. Jehova, na kuomba katika jina la Yesu, kama vile unatuambia katika maandiko ya kwamba unatuweka kama watu wako ili tukapate kukumbuka inji. Naomba Mungu wa mbinguni ukasikia maombi haya kwa kila mmoja my God, tukiomba siku ya leo katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, Baba yetu, ni kwa sababu ya mkono wako, ni kwa sababu ya neema yako. Mungu nasema ubarikiwe na ukainuliwe my Father. Oi my Father God, tazama Mungu wa mbinguni vile kunekuwa na siasa, siasa za matusi jini my Father, watoto walio wachanga watasusukua na mragani. Mungu naiombea nchi yangu, naomba Roho Mtakatifu ukaingie katika nchi ya Kenya. Tunekataa kila roho anayeinuka kinyume na nchi yetu my Father. Wewe roho wa ukame uliosimama katika nchi, tunakukemea siku ya leo. Wapendwa hawa, Mungu wa majeshi, tunapoendelea kuiombea nchi yetu my Father, naomba Mungu wetu Baba yetu ukapate kuikumbuka, ukapate kuionekania katika jina la Yesu. Wewe ibilisi, wewe roho mchafu ulioingia nchini ukachafua anga ya kifedha ya watu wa Mungu, ninakukemea katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyefunga mbingu za watu wa Mungu kwa njia ya kifedha, siku ya leo tunakukemea, tunakurahani katika jina la Yesu. Nikisema ni asante rima kata, ni asante Yesu, kwa maana Mungu wetu unaenda kuonekana. Oi Jehova Mungu, katika jina la Yesu, tembea Yesu Bwana, ukaonekane katika nchi yetu. Onekana my Father God, ili makarabusheteria kila roho aliyoinuka akasimama kinyume na nchi yetu my Father, akaingilia uchumi, huyo roho my Father tunamkemea Katika jina la Yesu, ule wizi unaendelea katika nchini, my Father, kutoa mali ya nchi, my Father, na kufanyika mali hiyo ni ya watu wenyewe binafsi. Tunakemea hiyo roho, tunafungua nchi yetu, tunaibarikisha nchi yetu, tukiamurisha ya kwamba hakuna roho atakayesimama aendelee kutesa nchi yetu, my Father, in the name of Jesus. Asante my Father, ni kwa maana siku ya leo unaenda kutenda Jehova, unaenda kuonekana Mwokozi. In the name of Jesus. Rika sata ribo shete, ria rima kata ribo shanta, oye riko sete riko rema kataria, Baba yori musheteria, onekana kwa sababu ya nchi hii. Tunaharibu kila aina yote ya mipango ya setani kinyume na nchi yetu, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho wa ukame ulioinuka katika nchi yetu leo, tunakuambia huna nguvu, huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nikiwaombea watazamaji wangu wote Bwana, wanaendelea kuingia kwa maombi haya na wale wanaingia saa hii, naomba Mungu wa mbinguni ukawapee neema ya kuendelea kuombea nchi yetu, ya kuendelea kusimamisha nchi yetu, nikiamini my Father unaenda kuonekana Jehova. Maombi haya Bwana ya nchi ambaye ni one hour marathon Jehova, ninaomba Yesu kakumbuka nchi yetu. Tunaomba next week my Father tukasikie mabadiliko. Naomba next week my Father tukasikie oh my Father ukiwa unapandiliza mambo katika jina la Yesu. Irima katarabu santeria rikasataya ramosha rikeseterinama rima katarabu katorikeseteria mayarama katarabu satoria. My Father we was ribakuteria. My Father, tukisema ni asante kwa sababu ya maombi ya nchi hii, ni kwa maana kutoka saa hii mbingu ya kanisa Bwana imefunguka my Father. Tunaiombea familia zote za nchi ya Kenya Jehova, tunawafunika kwa damu ya Yesu, nikiwaombea Roho Mtakatifu akawatembelea akawaonekanie in the name of Jesus. Baba, tunaomba control ya president wetu my Father, tukimuombea Jehova Mungu ukapate kumsaidia hii wakati ambaye unesalia kusimama na nchi yake katika jina la Yesu Kristo. Na muombea roho wa kupanga nchi yake my Father, ili my Father roho ya ukame ikaondoke katika jini my Father. Ninekemea kila pepo, ninekemea kila roho, ninekemea kila aina yote ya nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ulituambia sisi ndiye tutakayesema rais wa 2027 my Father. Sisi kama wanakanisa tunasimama siku ya leo tukifungua anga ya hii kanisa Bwana, tukifungua anga ya hii nchi my Father, tukifungua neema ya hii nchi my Father. Kumbuka my Father God, tulihesabika kitambo kuwa sisi ni kama wenye kubarikiwa kwa njia kubwa my Father. In the name of Jesus, Lord. Rika satarabu shandoria, rikesetere makataya, rikoseteria rina mashato, ramakutariboketeria. Baba onekana Jehova kwa nchi yetu ya Kenya mtakatifu. Baba onekana my Father kwa nchi yetu ya Kenya my Father. Tembea kwayo Jehova Mungu. Bwana tunakuamini, Bwana tunakupenda, Bwana tunakugojea katika jina la Yesu, nikiamini Roho wa Bwana, mkono wako unaejawa na nguvu na uweza na mamlaka itasimama katika nchini in the name of Jesus. Uyirima katarabosha rekeseterina makataya. Father, we thank you, we bless you Jehovah. Mungu nasema ni asante. Asante kwa mama huyu my Father, asante kwa mzee huyu Kristo, ni kwa sababu nemfungua, unemuonekania, unefungua anga yake, unetenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, Biblia inasema ya kwamba watu wangu walioitwa kwa majina yangu kama watanyenyekea waombe, kama watanyenyekea wakuite Father, unasema ya kwamba utaponya nchi yetu. Naomba nchi yetu ipone, naomba nchi yetu ifunguliwe, naomba nchi yetu kuponywa, naomba nchi yetu Bwana itendewe, naomba nchi yetu my Father ikafunguliwe, naomba nchi yetu mtakatifu ikaponywe katika jina la Yesu.
Ni asante ule makaribesha, ni asante Holy Spirit, ni kwa maana kutoka saa hii mkono wako Bwana na baraka yako Yesu iliyosuka na kufanya kazi ikasuke today, ikafanye kazi katika jina la Yesu. Ni andiko yako my Father ya kwamba sisi tunaitwa kwa jina lako tukijinyenyekeza na tukuombe my Father, utaponya nchi yetu. Tunaomba kuponywa leo in the name of Jesus. Tunaomba kukombolewa leo in the name of Jesus. Tunaomba kuwekwa huru in the name of Jesus. Asante Yesu kwa sababu watenda waonekana in Jesus name. Tuseme amina kanisa. Bwana asifiwe. Asante Yesu. Naomba kwa studio nipewe tumaji katika jina la Yesu. Thank you my Father. Jehova Mungu, nasema ni asante. Tena kunywa tumaji kanisa, na ili tupate kuingia kwa ombi la pili in the name of Jesus. Nimekuambia leo tuko na mambo matatu tunayangalia katika usiku wa leo, na ili kifika pale saa 7 tukapate kuwa hakika tunemsikia Mungu akitenda na akifanya katika jina la Yesu. Asante studio kwa sababu ya tumaji. Oh yes my Father. Nataka tuende katika ombi lingine kanisa. Biblia inasema ya kwamba watu wangu ambaye walioitwa kwa sababu yangu wasikae kimya, na ili nipate kuponya nchi yao. Wasikae kimya ili niweze kusikia kutoka mbinguni na kuleta wokovu kwao. Kwa hivyo tena, mtazamaji, ningetaka tuingie katika ombi lingine la pili, na tutaongozwa na neno ambalo liko hapa katika jina la Yesu. Mimi hata hiyo dakika 20 inaisha nikaona ni kama inaisha kama kufunga macho na kuweza kufungua. Kuna neema na kuombea hata wewe neema kanisa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika kitabu cha Isaia. Isaia ni 62. Isaia 62. Bwana asifiwe. Na ili tupate kwenda katika ombi la pili. Na katika hii ombi ndio nataka tukumbuke vile Mungu aliongea katika sauti yake mwaka huu pale 31st mwaka huu. Mungu alisema ya kwamba ati rais wa 2027 anawekwa kwa mikono ya kanisa. Singetaka tukose kuombea jambo hili, wala singetaka tukose kukumbusha Mungu. Ningetaka hakika nitakuongoza tuombee nchi yetu kwa sababu ya vile Mungu aliongea that verse katika jina la Yesu Kristo. Najua jambo hili liko katika YouTube ambaye Mungu aliongea akasema ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya 2027 kanisa ndiyo inawekewa mzigo wa kuombea yule rais atakuwa. Ati Mungu anepeana, sikiza, kama vile Mungu aliongea 2022, hivyo ndivyo anaongea tena 2027 ya kwamba anepea uweza ule wa kuwa na rais wa 2027 anaiweka kwa kanisa. Tutaangalia hiyo na Mungu atatubariki sana. Acha tuangalie katika kitabu kile cha Isaia 62 verse 6. Jameni, kukikosekana watu ambaye wanaita watu kwa mlima wa Bwana waombe, jameni, inji yetu itasalia aje? Kukikosekana watu ambaye wataita watu wakuje ili waaminie inji hii, inji yetu kanisa itabakia wapi? Oi, mpendo wa Bwana wabariki. Najua nilikuwa nimefikiza watu 60 ambaye tuko kwa maombi na wao, na niko na imani ya kwamba tuko kwa macho, maana wengine wenyu mnaelewa tulikuwa leo tuingie kwa maombi. Wote najua tuko kwa maombi. Namba 2, namshukuru Mungu kwa sababu hata ya kanisa la Kenya pia na kanisa letu la YouTube na kanisa letu la nini? La kule kunaitwa TikTok. Ni kwa sababu sisi wote tuko kwa maombi tukiombea nchi yetu. Wacheni wa Kenya tupate kuombea nchi yetu, na niko na imani nchi yetu itarudi mahali ilikuwaga kitambo, ya kwamba mambo yote ilitembea vizuri. Hebu tuangalie andiko, kwa sababu ukiniweka hapa niongee mimi nitaongea mingi zaidi ya huyu Mungu wetu katika jina la Yesu. Nataka tuangalie katika kitabu cha Isaia 62 na verse yake ni ya 6. Hii nayo pia nakumbuza watu ya kwamba Mungu anaongea, anasema wale ambaye wanayemkumbuza wasimweke, wasimwache akae kimya. Kwa hivyo ni kuonesa tukinyamaza Mungu anaweza ukaa kimya. Oh my God. Mstari wake ni wa 6. Nataka tuangalie mstari wa 6 na naamini tutaenda mpaka mstari wa 7 na Mungu atatubariki sana. Mstari wa 6 inasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Toa Yerusalemu, weka Kenya. Aha. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Kenya. Iweke Kenya. Hawatanyamaza mchana wala usiku, koma. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, musiwe na kimya. Kwa hivyo Mungu anaweza kunyamaza na akae kama hakuna kitu anapaswa kufanya. Ni kwa maana na sisi pia tulimwacha akakaa kimya. Sikilia vile Biblia inavyosema, mstari wake ni wa 6. Sikilia vile Biblia inavyosema, wala msimuache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Nilikwambia uweke Kenya, na kuufanya kuwa sifa duniani. Ati wale wenye kumkumbusha Bwana wasimuache akae kimya, na wala wasimuachilie akae kimya, kuwa ana jambo anajulishwa atende. Somebody say amina. Kumbuka vile Yesu alisema, kwa maana hapa Mungu anasema msimuache akae kimya. Kwa hivyo tukimuacha akae kimya, atakaa ni kama ana kazi anepewa afanye. Na ndio mara nyingi huambia watu ya kwamba kuna wakati Yesu aliongea habari hii ya kukaa kimya katika John 16 na mstari wa 24. Alisema hivi, hata sasa hamukusema neno lolote ili nipate kutenda. Yesu akasema, acha niangalie maana Biblia iko hapa. Ili niunganishe na hii na ili nipate iwe message moja. Maana najua watu wengi unisikiza katika word sana. 16 John 16 verse 24. Ndio hii verse 24. Biblia inasema namna gani? Hebu sikiza. Ni Yesu mwenyewe anaongea haya. Yesu alisema hivi, hata sasa hamukuomba, sema kuomba. Kwa hivyo ni kuomba, tutaomba. Neno kwa jina langu, koma, ombeni nanyi mtapata, koma, ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hivyo kuna watu mpaka sasa hatujaomba. Kwa hivyo tukiomba neno kwa Bwana tutampatia kazi. Kwa maana hivyo ndivyo Isaia inasema 62. Inatuambia enyi wenye kumkumbuza Bwana msimuache akae kimya. Kwa hivyo ni kusema tukikaa kama tumwabii akae kimya, hakuna kitu atakachokifanya na atakaa kama hana kazi. Leo nimekuja kanisa tupee Bwana kazi. Maana katika Isaia 62 inatuambia tusimwache akae kimya. Kwa hivyo tukimwacha akae kimya, hakuna kitu kitakachokuwa kikiendelea. Na sisi tunataka nchi yetu iendelee. Na ndio kwa sababu ya kuwa tunaitwa kama walinzi. Mlinzi ni mtu wa kuamuka usiku. Kumbuka mlinzi sana sana na makabani mengi wanaandika walinzi wa usiku, si wa mchana. Maana mchana wako. Kwa hivyo wewe na mimi tunawekwa na Mungu kuwa walinzi katika nyumba ya Bwana. Tunawekwa kuwa walinzi. Wewe ni mlinzi wa nyumba yako, mlinzi wa familia, mlinzi wa nchi. Wewe unaitwa na Mungu kwa njia hiyo. Ndio ninawaita kwa maombi leo ili tupate kuombea nchi yetu. Kwa maana wewe na mimi tunafanyika walinzi. Na kama utakuwa mlinzi, wacheni kanisa tusimame, tusikane, tuombee nchi yetu. Jambo la kwanza, Mungu alisema ya kwamba ati Rais wa 2027 anemuweka kwa kanisa. Ningetaka kanisa tupate kuombea jambo hili. Jambo la pili, wale wako katika nje kule diaspora. Kumbuka Mungu alituambia kutakuwa na vita ya watu ambao hawana makaratasi kule nje ya Kenya. Vile vile ombea jambo hilo kanisa ukiwa pale nje ya Marekani katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu nataka tumalizie nayo. Kanisa, ningetaka tuombee, sikiza, ningetaka tuombee hii mvua inanyesha isiwe mvua wa kuangamiza. Kwa hivyo haya mambo matatu ndio nataka tusimamize. Tuombee rais wa 2027 kanisa. Tuombee na yule rais wa 2027 kanisa iliambiwa ndio itaomba ili akuje. Ili bibi, okay, sijui kama okay, nasikia kama nitakuonesha kapati yako kidogo baadaye, lakini si saa hii, ya kwamba ati rais wa 2027 aliwekwa kwa mikono ya kanisa. Kwa hivyo Bible tukaambiwa na Mungu hivi, tukiomba yule tutakayeomba awe ni yeye, huyo ndiye atakuwa. Kama vile 2022 tulisema yule atakuwa na akawa. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba church, tukiendelea katika maombi haya ninawaongoza saa hii, tutaombea jambo hilo in the name of Jesus. Kwa hivyo nataka uende mbele za Bwana. Na wale ambao mko nje ya Kenya vile na nyinyi ni wa Kenya na muna makaratasi ya kuwaweka pale, vile vile kumbuka jambo hilo. Hii ombi inakaa kama nimekupatia ombi lako, ujiombee. Sababu sema amina. Na wengine pia tuombee president wa 2027 ya kwamba Mungu alisema atatoka kwetu. Wacheni tumfungulize. Kwa maana ni maombi ya inji. Na ikiwa maombi ya inji, tunakuja kupanga mambo ya inji. Tuombee, tukatae siasa ya 2027 kuwa siasa ya vita vile Mungu alivyotuambia. Tukatae aina yote ya machafuko ambayo inatokea siku baada ya siku na maandamano isiyofaa nchini. Najua ukiomba na niombe, Mungu atatenda. Enda mbele za Bwana katika nyumba yako ya siri sasa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli kwa sababu ya maombi haya tunayaomba ya katika nchi yetu, my Father. Tunashikania na watu hawa Mungu ambaye wako hapa. Jehova Mungu, tunaombea nchi yetu. Ulituambia sisi wana kanisa, sisi ndio tutatoa president wa 2027, na ndio Mungu tuko hapa saa hii tukiomba, my Father, vile ulivyosema Jehova, ikafanyike vile Kristo Yesu. Unasema ya kwamba maneno yako haiwezi kapita pasipo kutimia, my Father. Na ndiyo Yesu tunaombea nchi yetu ya Kenya, tunaombea lile lote ambayo unaliongea liwe lizuri mwaka hii Bwana, tunalifunguliza, tunaliombea kutendeka. Liwe libaya mwaka hii, tunalipinga, tunaliondoa katika jina la Yesu Kristo. Unasema my Father, tukatae roho ya ukame, tunaikataa injini katika jina la Yesu Kristo. Unasema my Father, tukatae vifo vya watu wakubwa katika makanisa. Tunakataa vifo ya mapaba wa kanisa katika jina la Yesu Kristo. Unasema my Father, tukatae maandamano, tukatae mioto, tukatae mianguko ya manyumba, tukatae mianguko ya madege, tupinge my Father God roho wa kuharibu hiji. My Father, ninekuja mbele zako tukiwa na wapendwa hawa, tunepinga, tunekataa kila aina yote Jehova ya magonjwa isiyofaa injini. My Father, ulituambia tukatae magonjwa yasiyo na dawa inaenda kujiandaa kuingia injini. My Father, tunayapinga katika jina la Yesu. Unatuambia katika Isaia, unatuita kuwa walinzi wa inji. My Father, my Father, tunekataa hiyo roho, tunaipinga kama wanakanisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakuinua, ninakutukuza my Father.
Nikiomba Roho wa Bwana ukaingie katika injini, ukafungue katika injini, in the name of Jesus. Asante Yesu kwa sababu ya kile unaenda kukitenda katika nchi yetu, my Father. Kila roho aliyesimama, kila roho aliyesimama kujitukuza katika injini, my Father, tunemkemea na tunemung'oa in the name of Jesus. Asante Mwokozi Baba, ni kwa maana kutoka sasa na kuendelea, Jehova, mkono wako unaenda kutenda kazi in the name of Jesus. Wale walikuwa wafuruswe kutoka nje, Bwana warudishwe Kenya. Tunapinga hiyo milango yote, iwe ni Europe, iwe ni kule US, iwe ni America, iwe Bwana ni France, iwe ni UK, iwe Bwana wa majeshi ni kandri hizo zote, tunekemea roho ya kuwarudiza katika jina la Yesu Kristo. That verse, my Father, ulituambia kuna vita ya kimataifa. Leo Bwana tunaikomeza hii vita ya kimataifa, my Father, inayeendelea Kristo, na tukiwa na wapendwa hawa tunaikomeza saa hii, tunaiombea kukoma, tunaomba my Father, hawa mataifa mawili na wanasikana watatu, Mungu tunaomba leo wakaongee na wakakubaliane na hii vita ikome katika jina la Yesu. Hii vita ya Ukraine, my Father, ineua watoto, ineua wamama, ineua wazee, ineua wanajeshi. Kwa hivyo my Father, na ikaharibu mali, tunaiambia right now, Roho Mtakatifu simama, Roho wa amani simama katikati yao in the name of Jesus. Asante my Father, ni kwa maana hii vita ya Ukraine inaenda kukoma today katika jina la Yesu. Asante my Father kwa sababu unetenda na unionekana. Niko na imani mkono wa Kristo unesuka, unetenda kazi my Father, in the name of Jesus my Father. Asante Mungu wangu, ulituambia ya kwamba my Father, tukatae mioto masueni, tunapinga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ukatuambia ya kwamba my Father, serikalini kutakuwa na migawanyiko, tunaipinga in the name of Jesus. Asante my Father God, ni kwa maana saa hii unelete uponyaji na ukombozi na neema kwa watu wako my Father. Rima rimekete rema katoria resandari makuteri mama rekosi ayabi kanina limokeria. Father, we thank you, we will worship you my God. Maana Mungu unetenda na unionekana Jehova. Hii roho itakuwa na uweza wala itakuwa na nguvu, maana Kristo utatembea, utaonekana Jehova. Pokea sifa Yesu na pokea utukufu my Father, maana Mungu unetenda na unionekana Jehova, in the name of Jesus. Asante rima koteria, maana Mungu unetenda na unionekana in Jesus mighty Father, in Jesus name, in Jesus name. Naomba kanisa, kwa sababu tunaomba hiyo mambo mawili, nataka tumalizie, lakini kabla tuendelee kumalizia maombi yetu, ningetaka kusema hivi. Ninasikia ndani yangu ya kwamba hii vita ya Ukraine ambayo inaendelea saa hii, ambayo inaharibu vitu, by the way, nasikia Roho Bwana akiniongoza, ingeenda miezi 4, lakini Bwana anaingilia katikati saa hii. Muda wake wa kuisha haiwezi malizika masiku mingi hapa mbele. Sijapewa siku kamili na Roho Bwana, lakini nasikia Roho Bwana akiniongoza haitakaa siku nyingi kutoka hapa. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu anefanya Ukraine wakubaliane na waongee, na kile kinefanya hii vita iendelee ikiwa haina nguvu. Na nikauona mkutano mkubwa sana, na mtaona ukitangazwa katika maruninga, mkubwa sana wa Umoja wa Kimataifa, makandri hao ya Umoja wa Mataifa, na wanashirikisha wengine wa Afrika ma president wakiongea juu ya hii vita ambayo inaendelea. Kwa hivyo jambo hili aliko mbali kutoka sasa hivi hapa kuwa ya kwamba vita hii inaenda kukoma. Walio Amerikani, peeni Yesu sifa, kwa maana Mungu anaingilia katikati in the name of Jesus. Mtazamaji, niko na imani unaendelea Kuomba na tunaendelea kumwambia Mungu jambo katika jina la Yesu Kristo. Ombi hili ambaye nataka kukupatia saa hii, na ili tukimalizia tu ya kwamba tunajiombea hata sisi, nataka uombee mambo yako na wewe pia. Ninataka kukupatia dakika kama 5 uombee mambo yako kanisa. Ni kwa sababu sasa tunaelekea pale saa 7. Nataka uombee mambo yako na wewe pia. Uombee biashara yako, uombee watoto, uombee kazi ambayo unaifanya, na kama una kazi waambie Mungu akupee kazi. Maana baada ya kukumbuka inji na baada ya kuomba kwa sababu ya Mungu, I am tell you, ombi lako ile ambayo unataka Mungu akutendee litakuwa rahisi sana mbele za Bwana. Kwa hivyo ningetaka na wewe pia ukajiombee na ukaombie Mungu jambo kwa sababu yako. Kwa hivyo ninakupatia dakika kama 5 hivi na ili ukapate kujiombea katika jina la Yesu Kristo. Na pale mwisho kabisa nitakuombea na mimi na nikupatie mwelekeo in the name of Jesus. Ile kitu ninachokisema, tukiendelea kuomba na tunapoendelea, ukisikia jambo lolote ambalo unasikia kuliweka hapo kwa simu yako, tuliombee, weka. Ni kwa YouTube, ni kwa TikTok, weka. Na mimi pia nitaliona na nitaendelea kuliombea katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mpendwa, na Mungu najua atakubariki sana. Jiombee. Asante Mungu. Biblia inasema ya kwamba tulete hoja zenye nguvu mbele yako. Wacha nikusomee mstari huu unapoenda kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ni katika kitabu cha Isaia 41, Isaia 41 na verses 21. Isaia 41 verses 21. Nataka tuangalie pamoja kanisa. Isaia 41 verses 21. Ukiona nimekaa ni kwa sababu ni simu ninaangalia. Hebu angalia vile Bible inasema katika mstari wa 21. Bible inasema hivi, aya, kwa hivyo ni kujiandaa. Aya, leteni maneno yenyu, asema Bwana. Toeni hoja zenyu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Maana ya Yakobo ni kusema anasema mfalme wa Israeli. Kwa hivyo unaambiwa ulete hoja, leteni maneno yenyu, leteni maneno yenyu, asema Bwana. Leteni maneno yenyu, ile inawashida, ile ambaye ni ngumu, ile ambaye inakataa kutatulika. Bible inasema leteni. Aya, Biblia inasema kwamba toeni hoja. Kwa hivyo kila mtu ako na hoja yake ndani ya moyo wake. Hoja yako maybe ni kazi, hoja yako ni biashara, hoja yako ni mume, hoja yako ni bibi, hoja yako uko na hoja yako ni pesa, uko na hoja yako. Leteni hoja zenyu zenye nguvu, asema mfalme wa Israeli. Kwa hivyo nataka uende mbele za Bwana, maana Biblia inakukubalia ulete hoja zako mbele za Bwana. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli. Mungu, unajua kile ninachokihitaji kama mtumishi wako my Father. Ni unajua Mungu wa mbinguni. Leo ikiwa ni Friday usiku unaelekea saa 7 my Father, na kuomba ukasikie ombi hili. Hii kanisa la utawala Bwana tunalijenga na lilete mbele yako my Father. Nikiomba Mtakatifu Mungu wa Israeli ukaonekane my Father kwa hii ujenzi Jehova. Kile kinayetakikana kwa hii ujenzi naomba Mungu kakipatiane katika jina la Yesu Kristo. Unatuambia tulete hoja zetu zenye nguvu kwako, na ili Bwana ukapate kutusaidia. My Father, my Redeemer, mwezi wa 5 tarehe 10 my Father, tunakununua hii uwanja wa hapa Eastern Bypass my Father, na kuomba Mungu wa mbinguni ukaniinulie watu wenye moyo my Father wa kukuja kununua katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka my Father God, ulimwambia Daudi akakutafutie kiwanja na akujengee nyumba yako na ili utulize maisha yake. Oh my Father God, naomba Mungu wa mbinguni ukanisaidie nikutafutie hapa mahali pako pa kuabudiwa, na ili Yesu Bwana Mungu ukapate Kristo Bwana kutuliza maisha yangu na utulize maisha ya wengine watakayetumika kufanya hili.
Baba, nasema ni asante, ukabarikiwe my Father God. Unajua Mungu wa mbinguni, watoto wangu wasoma, ukatembee juu yao. Unajua my Father God, kuna wako makanisa mengine wako chini yangu my Father, na waombea neema yako na baraka yako my Father. Unajua washirika wa kwangu kanisani Jehova, na waombea Yesu, ukawabariki, ukawapatie moyo wa kukutumikia, moyo wa kukupenda, na wakapumike kwa nia ya kukubali my Father, katika jina la Yesu. Asante my Father God, kwa maana Mungu unatenda. Watazamaji wangu wote wanaendelea kukuomba saa hii, yule anayekuomba ni biashara, yule anayekuomba ni kazi, yule anayekuomba ni pesa, yule anayekuomba ni ndoa, yule anayekuomba ni watoto, yule anayekuomba ni vita inakuwa nyingi, yule anayekuomba ni magonjwa, na kuomba Yesu ukamuponye in the name of Jesus. Kumbuka Bwana anayekujuliza, naomba Yesu na wewe ukasikie kutoka mbinguni ukawajibu my Father. Unasema ya kwamba tukikuita wewe utaitika. Unatuagiza ya kwamba my Father, tukikujuliza wewe Bwana unasikia na unatujibu. Jibu kama unavyojibu mwana, jibu watoto wako Kristo, onekana kwa watoto wako. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu my Father, kwa maana Mungu atenda, waenda kuonekana kwa jina la Yesu my Father. Nikiamini Kristo Bwana, mkono wako uliojawa na neema nyingi na baraka utaonekana Jehova, in the name of Father God. Asante Mungu wetu Baba, kwa maana watenda, in Jesus name, in Jesus name. Amen, amen. Mtazamaji, nashukuru Bwana kwa sababu unaendelea kusikia na unaendelea pia kuendelea pia kuomba, na niko na imani Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Kabla nikufunike kwa damu ya Yesu na nikutume nyumbani, nikutume kulala kwa neema ya Mungu, ningetaka kukuambia hivi kabla tufunge mkutano katika jina la Yesu Kristo. Na peana tu mwelekeo kila mwezi, mwezi hii wingine, hii mwezi ingine ambaye ni mwezi wa 4, nitakujulisha mapema. Ninasema tutakuwa na maombi kila mwezi, na kuna wakati ambapo itakunja pia iwe baada ya wiki, baada ya wiki tuko kwa maombi. Lakini kwa sasa hivi ningetaka tuwe kwa maombi kama kila mwezi mara moja, wiki ya tatu, hiyo Friday tutakuaga kwa maombi ya kuombea nchi yetu, na wewe pia onja yako. Number 2, na ili mpendwa, sikiza mpendwa ambaye uko hapo, na ili tukuweke kwa hii programu ya maombi, na ili tuweze kukukumbusha kila wakati, kuna namba nataka kukuwekea hapo, na hiyo namba tu ni ya hiyo maombi peke yake. Na ili utakapokuwa nimekuwekea hii namba, mtazamaji, utume message hapo, na ili kwa ile message utakayekuwa unetuma nitakuweka, na hata pia mkitaka tutaweka grupu ya WhatsApp ya maombi, iwe ni nje ya Kenya, iwe ni hapa. Na ningetaka kuomba hivi kama inawezekana, please, naomba kama mtumishi wa Bwana, kama utakuwa mmoja by the way wa kusema ya kwamba apostle niweke kwa hii group ya haya maombi, ningetaka utume message kwa hiyo namba nimekuwekea hapo saa hii katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka kuna ile ambayo unakuwa ukituma maombi hapo, hata hiyo ingine pia tuma maombi yako, hata hiyo ingine yangu pia unaweza kuweka maombi hapo. Lakini watu wangu wa WhatsApp nataka nikuwekee namba hapo. Hii namba inasomwa hivi, ni 07 0715 800 802. Hiyo namba unaandikiwa hapo. Niko na imani mtazamaji, hiyo namba ukiweka message yako, nitajua ya kwamba nitakuunganiza na wengine ambaye tuko na wao, tutengeneze grupu ya kuombea Kenya, tutengeneze grupu ya kuombea nchi yetu, na niko na imani Mungu ataweza kukubariki sana mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Number 3, kabla pia nimalize sasa na ili nipate kukuombea, kama pia uko na sadaka unaweza kuweka kwa hiyo namba iko hapo, na ile pia ili pia tuvunge maombi. Hiyo maombi yote tunaiomba pia tuivunge kwa aina ya sadaka katika maisha yetu. Tena kumbuka na nchi yetu tunasimamisha. Kwa hivyo tukiweka sadaka pale itakuwa kwamba tunafunga yale maombi tunayaomba na hata pia tunatenda Mungu. Niko na imani tutakuja pia tutaweka ile ya kuonana kwa YouTube. Tunaona mimi kwa inaita kwa nini? Kwa hesabu. Tunaonana hivi hivi na hivi, mahali huko mahali huko. Najua tutakuja kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi tunafanya hivyo. Unajua namna gani?
Sasa nataka ufunge macho yako nipate kukuombea maombi ya kukuacha nayo katika jina la Yesu, ili nipate kufunguliza hata maisha yako. Kwanza wewe uliye mgonjwa, ngojea sasa uponyaji. Wewe ambaye unekuwa na mapepo ya aina inakupiga usiku, inakupiga katika maisha yako, right now ni wakati wa kukufungua. Mpendwa, ni kwa sababu tuniomba, nyosa mkono kama unaweza kunyosa pande hii tupate kuomba. Jehova Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninelete wapendwa hawa wote, my Father, ambaye wanekataa usingizi wakakuja tukawa na maombi. Mungu wangu na Baba, in the name of Father Lord Jesus, na waombea Kristo Yesu wanapoenda kusalia kulala, ukawabariki. Na waombea baraka, na waombea usidi, nikiamini my Father, neema yako Kristo na baraka yako Yesu inaenda kuwa juu ya hawa wapendwa my Father. Huyu anekuwa Mungu wa mbinguni akiumwa na mwili, na mtangazia uponyaji. Pokea neema. Touch the name of Jesus. Walio wagonjwa wote waponywe saa hii katika jina la Yesu Kristo. Wote Bwana wa majeshi, biashara zao hazifanyi mzuri, na waombea kupokea neema ya kufanya ile biashara, makastoma wakaingia kwa wingi. Wale wanaofanya kazi mishahara haijaongezewa, na waombea kuongezewa Jehova. Wale ambaye Mungu wa majeshi wanekosa pesa, na wengine Bwana wanetezewa watoto wao na setani, na wafungua right now, na waombea Kristo ukawabariki, ukaonekana kwao, ukawapige, ukawapiganie na ukapige kila kitu kinayewapinga my Father, in the name of Jesus. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu, maana Mungu unatenda ukaonekana. Niko na imani today, neema ya Mungu na neema ya Kristo inashuka juu ya mpendwa huyu. Asante, asante Mwokozi, maana Mungu unatenda na unaonekana katika jina la Yesu Kristo. Namuona mtu ambaye anaitwa Rusi, na nikamuona pia mama pia ambaye anaitwa Wanjiru. Mungu anatembea maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Na kuna huyu mama pia ambaye namuona katika macho yangu ambaye anaitwa Wangeci. Mungu atembee maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Ndugu Kimathi, Mungu akutembee. Na kuna huyu ananiona akiwa nje ya Kenya na ambaye ni mzee na mama, saa hii na kutangazia neema ikakusukie kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa maana unatenda kwa wapendwa hawa in the name of